Ingine ambayo nataka kuongea na kama bunge president na kama ghetto president, my friend, government lazima muweke sheria ambayo mtu akirape mwanamke, ukirape msichana mwanamke, huyo mtu atafai afikishwe kwa station. Huyo mtu afai kufikishwa kwa station. Ile kitu niliona social media na juzi tena niliona ingine, tukienda ile tarehe 20, ilikuwa tarehe 28, tukienda tarehe 29 huko Ngong, wa vijana karibu 12 wakishika msichana mpaka wanamuingizia chupa ya Gilbey's. Unaona, msichana aliye na uchungu wataki kusikia. Mimi nasema mtu ana rape mwanamke, ujue huyu una rape mama yako, una rape dada yako, una rape msichana yako, mtoto wako. Mimi naambia vijana, hata kama mnavuta hizo bangi, hata sisi tuliivuta. Ukiona bangi inakuonyesha lazima uchukue hii nyama haijaiva na nguvu, then wachana na hiyo biashara. Na mimi nasema government, mtu akirape mwanamke na mconfirm, huyo mtu afai kuonewa huruma. Ni kweli si kweli? Kwa sababu vijana wenzetu lazima ujue huyu ni dada yako, lazima uchukue kwa station ya msichana yako, lazima ujue ya kwamba huyu ni mama yako. Eti unamchukua eti mmepanga line, wewe pia umeshika hiyo G3 yako, eti unangoja mwingine amalize uingie. Wewe una akili mzuri? Wewe una akili mzuri? Eti watu kama bado wanaulizwa eti DCI wanasema eti wanafanya uchunguzi. Uchunguzi unafanya gani? Kuna video? Uchunguzi gani unafanya na kuna video? Iko sheria nyingine nataka sheria za Musa zile za zamani. Ama nimeongea mbaya? Hebu nikuulize hapa mahali mmekaa wazazi ama kijana ambaye uko hapa, mtu anafanyia dada yako hivyo, ama mtu anapata bibi yako anafanya hivyo kwa njia, ha? My friend, ifai hata mwanamke niseme amekuamini, yule mwanamke ndiye akubali kwenda hiyo nyumba, inamaanisha kwa mwanaume mmoja alimconvince. So huwezi laumu mwanamke. Naona wengine social media wanauliza eti huyo mwanamke alikuja hapo aje? Iko mwanamume mmoja hapa alimconvince kufika pale, na kama huyu mwanamke alikuwa mlevi. Sasa akaita hao wengine. Hiyo nyama kama hiyo, eti bado mtu ako na rasta kwa nini mnatukujia na kizungu nyingi, we are still looking for what? Na mko na video. My friend, mimi nasema kwa wale vijana bado mko na mentality ama wazee wale wako na mentality ya raping, mimi nasema naomba wabunge mupitishe sheria ya kwamba hao watu wafai kufikishwa, kwa sababu hata ukipeleka huko ndani, huyu msichana umemwacha na tocha ya mentality, atakuwa na anawaza hiyo kitu, atachukia wanaume wote akifikiri ni kama huyo mwingine. Ni kweli si kweli? Angalia wanawake wale wamerepiwa, wanakuwa na hiyo si, hata akiolewa bado kuna hiyo si. So my friend, mi mara mingi sionangi hizo video juu ni umma. Juu mimi Gaucho, ukitaka siku moja nishikwe haraka maisha, nifungwe maisha haraka, nipate umeenda umeforce hata girlfriend hata ex wangu na nguvu, anionyeshe ya kwamba wewe ulimtoa na nguvu, ukakula na nguvu na ukamfanyia madharau na nguvu. Hiyo kitu yako nitakukatia na kitunguu na nikuchanganyie na nipige video nitumie maskari niambie niko mahali fulani, kwa sababu hiyo ni kitu ya ujinga na ni kitu ya ujinga na ni kitu ya ushaitani. Mambo ingine ambayo nataka kuongea na kama bunge president na kama ghetto president, my friend, government lazima muweke sheria ambayo mtu akirape mwanamke, ukirape msichana mwanamke, huyo mtu atafai afikishwe kwa station. Huyo mtu afai kufikishwa kwa station. Ile kitu niliona social media na juzi tena niliona ingine, tukienda ile tarehe 20, ilikuwa tarehe 28, tukienda tarehe 29 huko Ngong.